Tangu Jumamosi Agosti 23, mapambano makali yanaripotiwa kati ya waasi wa M23 na vikosi vya wazalendo kwenye milima mirefu ya wilaya za Uvira, Mwenga na Fizi mashariki mwa Kongo. Vyanzo kamili vimetaja kuwa M23 baada ya kushindwa kutoboa ngome za wazalendo kwenye barabara ya taifa namba 5 ambako kumefungwa ukuta wa Yeriko maeneo ya Kamanyola, waasi hao wamepenyeza na kutumia njia za milimani kwa malengo ya kwenda kuungana na wenzao wa Twirwaneho, Ngumino na Red Tabara walioko kwenye milima ya Minembwe wilayani Fizi. Taarifa tulizonazo zimekamilisha kwamba M23 wamepigwa vikali na wazalendo katika kijiji cha Lubumba ambacho kinapatikana ndani ya kitongoji cha Bashimkinji ya kwanza, sekta ITOMBWE wilayani Mwenga. Aza M23 baada ya kupewa kichapo kikubwa walisambaa katika misitu ya ITOMBWE na kutokea nyuma ya kijiji cha Bilemba ambako duru nyingine zimetaja kwamba walioendesha mauaji ya wanajeshi wawili wa polisi katika eneo la Bilemba ni kundi lake Chaze Samantha na mwenzake Aloise Zabampe Mwaredi Tabara ambao walitokea Muramvya kwa malengo ya kusaidia wenzao wa M23 ambao wanasogea upande wa ITOMBWE. Kasiku Zandegesi Prince ni msemaji wa kundi la wazalendo la FDCC bar APC linaloongozwa naye Luteni Jenerali Kakobanya amezungumza nasi muda mchache uliopita akiangazia msimamo wa wazalendo katika eneo hilo. Licha ya hatua zinazofanyika na wasuluhishi wa mzozo kati ya M23 na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda na M23 wana ajenda nyingine tofauti na suluhu ya mzozo huo. Bwana Kasikuza Ndegesi Prince, ukiwa msemaji wa kundi la Jenerali Kakobanya ambalo linaendelea kupambana katika milima mirefu na mifupi mwa tarafa la Mwenga, Fizi na Uvira. Kwa sasa taarifa tulizonazo ni kwamba waasi wa M23 baada ya kufeli kupasua barabara ya taifa namba 5 katika eneo za Kamanyola na Katogota, wamechukua taswira ya kupenyeza njia za milimani, na kwa sasa tuna taarifa kwamba baadhi ya vijiji vya sekta ya ITOMBWE wilayani Mwenga vimekuwa chini ya udhibiti wa M23. Bwana Kasikuza, amuoni kama nyinyi wazalendo kwa sasa nguvu zenu zitakuwa kidogo kwa sababu mnapambana pande mbili, pande za barabarani na pande za milimani?
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa yale unatoka kusema. Kwa ukweli FDCC bar APC ni kundi ambalo linaongozwa na General Kakobanya. Tunafanya kazi kwa jinsi unatoka kusema. Pande za barabarani Katogota, Kamanyola, sisi tunajua adui pale hawezi akapita, hata atumikishe franga. Juu kuko watu wengine wako wanataka kutumikishwa na franga, ila pamoja na Mungu pale tulishadhibiti pale, hatutoki hatubanduki. Adui anakamata itinerere nyingine apite huko kote maporini za Kalugu, na mpaka sasa hivi ako karibu, anapenda atoboe afike Minembwe, ila tunakuambia na tunakuhakikishia adui atapigwa na hakuna fasi ataenda, na mbinu zake zote zitaisha. Sisi tuko uzalendo, tunajitolea kwa kazi ambayo Mungu aliweka ndani yetu ya kupenda nchi yetu. Hii na kuhakikishia kwa kundi ambazo sisi tunaongoza, adui atapigwa na hatafanya chochote, hata atumikishe njia maelfu.
Na nikuulize kwamba upande wa Kamanyola Katogota, tangu mlipoanza kupambana na adui huyo hamuja waondoa Kamanyola na Katogota na maeneo mengine hadi Bukavu. Sasa hivi jinsi wamefika katika eneo la Mwenga, sijui hivi wanavyofika katika eneo la Mwenga mtawezaje kuwafurusha katika eneo hilo?
Mipango tunayo, ni kazi ambayo tunaishughulikia. Kwa siku chache utasikia mambo jinsi yataendeka. Mimi nawaza walivyokuja, hata waliokuwa wanawaongoza wamoja sasa hivi hawako, na kwenye wako ilishakuwa ni ile nini nguvu ambazo tumaini la jeshi anakuaga nalo, ila mimi nakwambia walisharegea, wanajikaza, ndio hawana tena ingine nini mwaye ya kufanya isipokuwa wapambane tu, kwani walishaishiwa na kile chochote ambacho wataendelea kufanya. Sisi tuko determine pale hawatapita, Na wakipita tunajua fasi kwenye watafika na pale hawatopita. Sisi tuko na maméthodes mingine yenye tuko tunatumikisha kwa sasa. Kwa sasa kazi inaendelea ya kuangalia namna gani ya kusurmonter ile vague ya pili ambayo wao wanawazia yayo ndio inataka sasa kuya kuneutraliser nguvu za kizalendo, ila nakuambia hapo ni uongo.
Upande mwingine ni kwamba tulipozungumza wakati uliopita, Bwana Kasiku Zande Gesi Prince, ulinijibu kwamba vikosi vyenu vinapatikana milima mizima ya tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga. Imefikiaje waasi hao wamepenyeza milimani na kupata nguvu za kuwarudisha nyuma wanajeshi wenu na kuelekea katika sekta ya Itombwe?
Ndugu mtangazaji, kuna watu hawaelewi. Katikati ya wakongomani wenzetu kuna wale ambao wako wanaenda wanawaonyesha njia, haiko eti wanaturudisha nyuma. Sisi tuliwapiga tukawadésorienter mahali ambapo walikuwa wanawaza watapita, wakarudia wakaingia porini wakapigwa, wakarudia huku wakapigwa. Sasa kuna wale wa vijana ambao wanawaongoza wakina Rushaba ndugu zake na Munene mwenyako Bukavu pour le moment si c'est conseiller wa ile mamnani zabo gisi banayua banapangana, ni kijana wa kule kule kumasango kule Rushaba, ndio anajitahidi kwenda na waonesha na Zabampema tupiga wanaturudisha nyuma. Hapana,
Upande mwingine ni kwamba ninyi mnaelekea sana, ngome zenu kubwa zinapatikana kwenye barabara ya taifa namba 5 huku. Sijue upande wa milima mnapangiliaje jinsi ya kuendesha operesheni zenu ili mfurushe wala adui pale.
nakwambia ndugu mtangazaji, kazi ipo, kazi ipo. Hata wale wa vijana wa wagide namna gani, na sisi tuko tunaendelea kusurmonter gisi ya gisi piga tu, kwani haiko yeye peke ndo anajua hizo njia, na sisi siku baada ya siku tuko tunaendelea kujitahidi, na ngome ni kubwa, ngome ni kubwa kwenye milima mirefu. Unajua ngome yetu kubwa tuliweka Kamanyola hapa Luvungi, Katogota kule kote, ni baada ya kutoka kwenye milima ndio kwenye kuliko ngome zetu kubwa.